Niko na wasanii wa Bongo Movie, niko na Steve Nyerere na Shamsa Ford. Karibu sana katika studio za TBC.
Asante.
Steve, watu wanakujua kwa Steve Nyerere tu, lingine ni nani?
Steven Mengele.
Mengere. Naam, Steve, nikianza kwako, ni muda mrefu katika movie, imekuwaje kimya?
Unaangalia na upepo, unaangalia na upepo. Usifanye tu kitu kwa kuwafurahisha watu. Lazima ufanye kitu kwa sababu hii ni ajira. Kwa hiyo kama ajira ishi nacho ni kiwanda. Kwa hiyo huwezi tu ukatoa bidhaa ambayo inaweza ikawa ikaleta kiwanda kitikisike. Kwa hiyo kiwanda kinahitaji faida ili kiweze kujiendesha. Kwa hiyo nikaona kwamba lazima nikitengeneze hichi kiwanda, kama kitatoa bidhaa basi kitoe bidhaa mpya na ni nzuri, ili kiweze kiwanda kiweze kusurvive na kufikia malengo.
Ndio maana ukakaa kimya. Shamsa, toka umetoa cha usiku watu hawajaona mambo kama yale ya cha usiku, imekuwaje?
Movie nyingi sana nimefanya, sema bado hazijatoka. Mfano kuna movie nimecheza kubwa sana na Gabo inaitwa Sikujua, na kuna nyingine inaitwa Mama Muuza, kuna Mother House ambayo itakuwa ni series. Kwa movie zipo sasa bado tu hazijatoka na karibia zinatoka mwaka huu inshallah.
Mwaka huu, lakini itakuwa na mambo kama ya cha usiku ambao watu wanasubiria
Yes, kabisa. Sasa Mama Muuza na hiyo Mother House ni hatari kabisa.
kwa muda gani itakuwa tayari?
Nahisi mwezi ujao inshallah naweza kuwa tayari.
Naam, hao ni wasanii mtazamaji wa TBC, lakini kubwa lilowaleta hapa si la kuzungumzia mambo yao ya movie, sijui wanaigiza vipi. Leo kimekuja na kitu kipya kinaitwa uzalendo. Steve, neno uzalendo ilikuwaje kwanza mpaka mkapata neno uzalendo na mkaamua kulitangaza na kuzindua kwa waandishi wa habari?
Cha kwanza, unapokuwa msanii au unapokuwa mtu katika jamii fulani kwenye kitu fulani Mungu kakupa karama, so unaita. Sasa lazima uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo niliposema uzalendo kwanza, nikasema uzalendo kwanza peke yangu nikisema sitoshi. Lazima nikamate watu ambao nao wakifikisha message kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa Watanzania. Kwa sababu uzalendo sio wa Mheshimiwa Rais tu John Pombe Magufuli. Uzalendo sio jukumu la Mheshimiwa Rais tu. Uzalendo ni jukumu la Watanzania wote kuwa wazalendo kwanza.
Wote
Kwa hiyo nilivyoitengeneza ile uzalendo kwanza, nikaita wenzangu nikamwambia jamani, kuna hiki kinaitwa uzalendo kwanza, na hiki kitatusaidia uzalendo kwanza hata kwenye kazi yetu, Watanzania kununua kazi zetu, lazima wawe wazalendo.
zetu
Kwa hiyo nikasema hili linaweza likatusaidia, na sisi ni kiwanda, lakini kiwanda hiki lazima kiwe na uzalendo kwanza. Kwa hiyo nikasema hili gurudumu hili lazima tuwe na watu wengi wasiopungua hata 300 400 ambao tunaweza tukawaambia jamani, uzalendo kwanza, tukapiga yowe na Watanzania wakatusikia.
Uzalendo kwanza kwa Watanzania.
Yeah.
Shamsa, unadhani hili Watanzania watalikubali kwamba wao wazalendo? Tumeona katika michezo ya Simba na Yanga watu sio wazalendo.
kabisa, ni kweli. Mimi naomba Mungu na tusaidie sana Watanzania wote tu wazalendo, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Mfano tulivyofika hapa mimi na Steve tayari tumeonyesha uzalendo. Steve kwa CCM, mimi ni Chadema. Kwa hiyo tayari uzalendo, kampeni imeshaisha, lazima maisha mengine yaendelee. Tumempata rais mmoja ambaye ni rais wetu John Pombe Magufuli, tumsapoti. Unajua sisi wananchi tukiungana tunamtia nguvu pia rais wetu, lakini sisi tukiwa tayari tumegawanyika, mimi CCM, mimi Chadema, hatuwezi kumpa nguvu rais wetu kutimiza yale majukumu yake ambayo anatakiwa yafanye. Kwa hiyo mambo yameshapita ya siasa, tunachotakiwa tuungane kwa pamoja ili kuweza kuendesha gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Mmezindua kwa waandishi wa habari Steve, uzalendo kwanza. Lini mnatarajia kuzindua sasa kwa Watanzania wote waweze kufahamu?
Kwanza nataka kusema kwamba uzalendo haipo kwa ajili ya wasanii tu. Uzalendo ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Kama we mzalendo, kama we ni Mtanzania, lazima uwe mzalendo kulinda vya kwako. Na uzalendo hauanzi kwa mwananchi, uzalendo unaanza kwa viongozi wenyewe. Unaanza juu kuja chini. Uzalendo unaanza juu kuja chini. Viongozi lazima wawe wazalendo, wanasiasa hawa lazima wawe wazalendo kwa ajili ya nchi yao. Waandishi wa habari ambao wanashika kalamu na peni, ambao Watanzania wanataka kupata habari kila siku, ile peni yako lazima uhakikishe na kile unachokiandika lazima kiwe na uzalendo kwanza na tija kwa taifa lako.
Kwanza
Lakini tatu, nataka kusema kwamba hili jambo hili haliko Dar es Salaam tu peke yake. Kwa mfano tumepata nafasi mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Shigela Martin ashatuita, Mheshimiwa Martin Shigela, twende tukautangaze uzalendo kwa fursa ambazo zimetokea mkoa wa Tanga kuhusu bomba la mafuta. Hasa kwa kuwa pale Tanga kutapata ajira vijana wengi, umeshanielewa. Kutakuwa kuna watu watabeba zege, kuna watu watafanya, ile tayari ni ajira katika bomba la mafuta. Lakini kuna kiwanda cha simenti kikubwa kinaenda kutengenezwa pale Tanga. Kwa lazima tufanye Shughuli ya bure pale Tanga kuwa wazalendo. Vile vile tumealikwa Mwanza, tumealikwa Mtwara. Kwa hiyo tuna mikoa mingi na ninapigiwa simu nyingi kwamba mwenyekiti, lete huku Uzalendo Kwanza muweze kulifanya ili haya matamasha yao ya bure. Lakini tutakuwa na jukwaa la wahariri na watu mbalimbali ambao tutazizinduliwa hapa hapa, tutalizindua nalo kuongea nini maana ya uzalendo. Unajua, unaweza ukawa unasema tu uzalendo kwanza, uzalendo kwanza, uzalendo kwanza, lakini kuna watu maskini ya Mungu hawajui maana ya uzalendo kwanza.
Hawajui maana ya uzalendo kabisa
Hapo naomba muda kidogo. Uzalendo kwanza, mimi ninachokisema uzalendo kwanza, kama wewe ulivyosema Simba na Yanga. Simba ikicheza na timu ya nje, watu wanashabikia timu ya nje, ule si uzalendo.
kabisa.
Yanga ikicheza na timu ya nje, Simba inashabikia ile timu ya nje, ule si uzalendo. Uzalendo kwanza, lazima tulinde mali asili yetu, madini yetu. Na mimi na kauli mbiu yangu na huwa nasema sisi Tanzania haitudai sisi. Umeshaelewa? Wala sisi tunasema kwamba tunaidai Tanzania. Hapana, Tanzania inatudai sisi. Tanzania inatudai sisi kuwa wazalendo kwanza.
Kwanza
Tanzania inatudai sisi kuwa wazalendo kwanza. Tukishikamana tutaona faida ya kuwa ya uzalendo, kwa sababu tuna madini, tuna utalii, tuna ardhi yenye rutuba.
uzalendo
Umeshanielewa? Hivi vitu vyote hivi ni faida. Tuna viwanda ambavyo vilifungwa pale Mwanza, kuna ilikuwepo ile Mwatex, sijui ni viwanda vingi vya pamba hivi vilifungwa fungwa hivi vilifungwa kwa sababu watu walikosa uzalendo, wakaviweka nyuma yao wakafanya ya kwao. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hili gurudumu hili la kufanya uzalendo sio gurudumu la Mheshimiwa Rais peke yake, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakiki anakuwa mzalendo. Mtanzania maskini, Mtanzania tajiri, mwenye kipato cha chini, mwenye kipato cha juu, lazima wote tuungane kuwa wazalendo kwanza.
kabisa. Kwanza.
Naam, mtazamaji, huyo ni Steve anakuambia weka uzalendo kwanza kwa nchi yako. Shamsa, kwa upande wa sisi wanawake na wewe kwa upande wa Bongo Movie, kuna uzalendo kwa wanawake?
Uzalendo upo, ulikuwepo kidogo, lakini sasa hivi tangu tumeanza kuhubiri kiukweli naona uzalendo upo. Naona kabisa hata sehemu ukipita watu walivyoitikia uzalendo, yani unaona kabisa mwanamke ameishika ile ndani ya moyo wake kwamba uzalendo upo, nitakuwa tu wazalendo, tubebane katika sekta tofauti. Mimi nikiwa mzalendo, ukiwa na shida lazima nitakusaidia, maana unajua wanawake sisi huwa tupendanaje. Lakini ukiwa mzalendo Mtanzania lazima utamwonea huruma Mtanzania mwenzio. Na mfano mzuri kakangu aliongea pale katika kwenye radio kwamba zamani ulikuwa wanawake tukienda misibani tunajifunika vizuri kanga nini, yani tunakuwa wazalendo, yani mtu akitokea anasema kweli huu ni msiba wa Kiafrika. Lakini sasa hivi tumebadilika, mtu anaenda msibani kapaka makeup, viatu virefu, kagauni huku, yani tumeiga utamaduni wengi wa
Tamaduni inaitwa.
Kope ziko kule.
watu, tumesahau sisi utamaduni wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo lazima tu wazalendo kwenye vitu vingi sana, kuanzia maisha ya nyumbani wanawake, maisha ya kutoka nje ya nyumba, yani lazima tu wazalendo. Ukiwa mzalendo leo hii nchini kwako na unakwenda hata nchi nyingine, lazima utaonyeshe utanzania wako.
Na katika Bongo Movie yenu kwa wanawake mko wazalendo, mnapendana kweli ili kuhakikisha hili neno uzalendo linakwenda?
Kweli, kwa sababu sisi ndo watu ambao tunahubiri uzalendo na wote ambao tuko kwenye uzalendo kiukweli tunapendana na tumeshikamana, na yani uzalendo ndo umezidisha mapenzi kiukweli, tofauti na zamani. Yani tangu wameanza mwenyekiti kitu alichoanzisha uzalendo kwanza, tumefanya kushikamana, tunaonana ndugu, tunabebana, na vizuri zaidi tuna uchungu na kazi zetu. Sasa hivi ukienda Mlimani City watu wanaenda kuangalia movie za kizungu, lakini si kwamba sisi hatuna movie mbaya, kama tuna movie mbaya kama hivyo wanavyosema Watanzania, hapana, kwa sababu hatuna uzalendo wa kupenda vitu vyetu, ndio maana tunadharau movie zetu, haweki pale Mlimani City na sisi tukajiangalia, umeona. Kwa hiyo inasaidia pia hata katika kazi zetu kuwa na umoja.
Naam, mtazamaji wa TBC, tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya 0739919109 ili tuweze kusoma hapa studio. Steve, kabla sijakuuliza swali lingine, kuna mtu kauliza swali hapa, anasema Steve, we ni mzalendo?
Ya, mimi ni mzalendo na nataka kuambia, unaweza kuniona kwamba kwa mbali kutokana na sio mzalendo, lakini kwa nafsi ni mzalendo kwa sababu naipenda nchi yangu. Lakini uzalendo nilikuwa nasema hili jambo, uzalendo ni nini? Lazima tupate watu wa Tanzania wapate somo, na ndio maana mtu anakuambia hivi, wewe ni mzalendo kweli?
Yeah, it's true.
Hajui maskini ya Mungu uzalendo ni nini.
Hajui.
Na ndio maana nimesema kwamba Tanzania inatudai. Umeshanielewa? Uzalendo ni nini? Uzalendo unaanza kwa walimu mashuleni. Umeshanielewa? Walimu mashuleni wakiingia katika vipindi kufundisha watoto wetu, tutajenga taifa lenye watu wenye elimu bora.
Bora kabisa.
Ule ni uzalendo. Mama na mtoto, tiba ya mama na mtoto.
Kama nesi au daktari atajua wajibu wake katika kwenye hizi zahanati zetu, atajua wajibu wake wa kuhudumia kwenye zahanati zetu, hatutapata vifo vya ajabu ajabu.
Kabisa.
Umeshanielewa? Ule ni nini? Ni uzalendo.
Uzalendo.
Kama tutakubaliana madini yetu. Leo kuna mtu anatoka hapa anaenda pale Mwadui kama alivyosema, anatoka hapa anaenda Mwadui pale ananunua madini ya bilioni 30, anaondoka nayo, anaacha, anakuja pale pale Mwadui anachangia shule milioni 10 au 20, tunampigia makofi na vigelegele, kisa eti kajenga choo cha shule, na kati yake kaondoka na madini ya bilioni 30. Kwa hiyo tunakosa uzalendo, tunakosa watu ambao walinzi wa mali za Tanzania. Kwa hiyo watu walinzi wa mali za Tanzania sio Mheshimiwa Rais, hilo lazima watu walijue.
Yeah.
Watu walinzi wa mali za Tanzania ni Watanzania wenyewe. Rais ni kiranja wetu tu ambaye anatukumbusha kwamba jamani, hivi ni vya kwenu, lakini Mtanzania mwenyewe ni kiranja wa mali zake. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba lazima tuwe wazalendo kwa ajili ya taifa hili.
Sawa kabisa.
Lazima tuzalishe taifa lenye watu wasomi kama walimu watakubali. Lazima tuzalishe taifa lenye watu wenye afya bora kama madaktari na manesi watakubali. Lazima tuzalishe taifa lenye utalii, kipato kikubwa cha utalii kama tutautangaza utalii wetu. Lazima tuzalishe kipato kikubwa chenye madini kama tutayalinda madini yetu. Lakini lazima tuzalishe kipato kikubwa cha kulipa kodi. Kama tuna uwezo wa kulipa kodi, umeshanielewa? Tunapolipa kodi ndio tunapoiwezesha serikali kujenga shule bora. Na ndio maana rais anasema lazima utaponunua kitu lazima upate nini?
Risiti.
Risiti. Umeshanielewa? Tunapolipa kodi serikali inakuwa na nguvu ya kujenga mahospitali, ya kununua vifaa vya hospitali, ya kujenga mashule. Umeshanielewa? Kwa hiyo hiyo ni kazi ya uzalendo. Kama Mtanzania unaenda dukani umenunua kitu, omba risiti. Umeshanielewa?
Ndio uzalendo unaotakiwa.
Hiyo ni kazi ya uzalendo ndio unaotakiwa. Lazima tujiendeshe wenyewe.
Steve, kuna mtazamaji wa TBC hapa kutoka Mabibo anaitwa Elia, anauliza kwa Shamsa, anasema Shamsa, mbona wasanii wa kike sio wazalendo kwa mavazi?
Sio wote.
Of course.
Sio wote.
Ngoja ajibu sasa.
Okay, fine. Labda naweza nikajibu. Unajua labda wanaweka picha kwa ajili ya movie ambazo tunazozifanya. Unajua movie kuvaa mavazi mafupi katika movie ni kutokana na story inavyotaka. Kuna movie unakuta labda inaonyesha ndio kuelimishe madhara ya uchangudoa katika movie. Changudoa anavaa mavazi gani? Huwezi ukavaa baibui au nguo refu kuonyesha kwamba ni changudoa. Kwa lazima uvae husika. Kwa hiyo Watanzania wanaona ndio hivyo hivyo maisha yetu ndio hayo, lakini ni kazi, na ukitoka kwenye kazi sisi ni watu ambao tunajiheshimu, watu tunakuja vizuri, tumependeza.
Naam, asante sana mtazamaji, bado niko na Steve Nyerere pamoja na Shamsa Ford katika kipindi cha Jambo Tanzania, tukizungumzia mambo ya uzalendo. Wamezindua kampeni yao ya uzalendo ambayo wanataka kuitangaza kwa Tanzania nzima, Watanzania kuwa wazalendo na nchi yao. Kwa sasa turudi studio kwa tangazo, tukirejea tutazungumza mengi kuhusiana na wasanii hawa.
Tangazo limegoma.
Maana ama tulikusudia kweli ama tulitania. Ama tulikusudia kweli kujenga nchi ya haki ama tulikuwa tunatania tu. Sasa kama tulikusudia, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kelele za wapumbavu na wanyonyaji. Tutakwenda tu, tutapata matatizo, tutapata majizi humu humu, tutapata wanyang'anyi humu humu, tutapata watetezi wa mabepari humu humu, watazidisha kelele, lakini tutakwenda. Wanaotaka kugeuka mawe, geukeni.
Kwa mzalendo acha simu.
Na mtazamaji wa TBC, niko hapa kama mzalendo, niko na Steve mzalendo, Shamsa naye mzalendo, na hata Elizabeth Mlamba naye pia ni mzalendo kwa nchi yake. Kuna ujumbe hapo umeingia, anasema naitwa Jafari kutoka Moshi, anasema uzalendo uanzie katika shule za awali na vyuo. Steve, hili vipi, mmejipanga kupeleka uzalendo katika shule?
Na ndio maana nimesema kwamba kitu kimoja, sio uzalendo haupo katika mkoa wa Dar es Salaam tu.
Mkoa wa Dar es Salaam ni kilele kimeanzia uzalendo kwanza. Kwa hiyo tunataka tupite huko mashuleni na tunakumbusha kwamba walimu nao ni kazi yao kukumbusha kwamba watoto hawa kuanzia walikumbusha hili neno uzalendo kwanza katika nchi.